Alafu watoto twendeni tubadilishe kwanza uniform.
Mtoto mwenye akona
Mtu mwenye uniform aende nyumbani kwanza, aende akabadilishe uniform.
hiyo ni sheria.
Kakangu umeuliza swali mzuri sana. Kaka, unanisikiza? Katika Uislamu kuna kitu inaitwa dressing code. Kuna dressing code ya wanawake ambayo ni Qur'ani 33:59. Hebu msomee na angalie na macho yake
33:59 inasema, ewe Mtume,
Qur'ani. Sikiza kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumwa na Mwenyezi Mungu amepatiwa dressing code kwanza ya wanawake ni gani, na pia wanaume wana dressing code yao. Haufai namna unavyotaka. Kuna sehemu ambazo ni uchi ya mwanaume hauwezi tembea ukiwa unaonyeshana, na kuna uchi ya mwanamke hawezi tembea akiwa anaonyeshana kwa watu. Sikiza habari,
waambie wake zako
sikiza kwanza, anaambiwa awaambie wake zake na awaambie binti zake
na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine,
na awaambie wanawake wa Kiislamu. Sasa wengine, namna ulivyouliza kuhusu wanawake wa Kiislamu, awaambie kitu gani?
waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Awaambie, sikiza, wanawake wanaambiwa wajiteremshie uzuri nguo zao kwa kuvaa vizuri.
Kufanya hivyo
Mwanamke akiwa anavaa vizuri,
kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima,
mpe maiki kwanza. Mwanamke akivaa vizuri anajulikana ni mwanamke wa heshima, hawezi koshewa heshima na watu. Lakini mwanamke anayetembea kifua iko wazi, mgongo iko wazi, mapaja yake yanaonekana, hakuna mtu atampa heshima, kwa sababu kwanza amejianika. Na mwanamke ni kitu ya thamana sana, anafaa ajifunike ndio awe kwanza ni mwanamke wa heshima. Malizia aya.
wasiudhiwe, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe.
Mpatie microphone. Hii ndio sheria ya Uislamu, mwanamke kuvaa vizuri, kwa sababu ni sheria ya Uislamu umeweka, sio kutembea wazi akijianika kwa watu. Ama wewe umesema unaitwa nani?
Dan.
Dan. Wewe ungependa unatembea na mke wako akiwa kifua wazi?
Ah.
Uwezi taka, si unaona? Kumbe hata wewe unawapenda wanawake wa Kiislamu kwa sababu ya kuvaa vizuri. Na pia Biblia inaambia wanawake wavae vizuri, kwa sababu mwanamke akivaa vizuri anakuwa na heshima zake. Timotheo 2:8. Vitabu vyote vinafundisha mwanamke kuvaa vizuri, na pia mavazi ya mwanaume nitakuonyesha. Anapata vizuri eh? Kwa mfano nitakuonyesha kitu safiri.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Sikiza, Biblia inasema wanaume ndio waongoze katika ibada yoyote. Sasa nyinyi mumeacha wanaume kuongoza, wanawake wakawa wanaongoza. Malizia.
huku wakiinua mikono yao
Wa huku wakiinua mikono yao
iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
pasipo hasira wala majadiliano.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Hivyo hivyo, sikiza, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Kumbe Biblia inasema wanawake wajistiri na wanaume wajistiri. Mwanamke hafai kutembea kichwa wazi, Biblia inakataza. 11:5 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Biblia inakataa mwanamke yeyote asitembee kichwa wazi, ajifunge kitambaa vizuri. Na ndio maana saa hii mambo ya raping inapanda sana, mambo mengi inapanda kwa sababu watu wameacha maadili yale yanayofaa. Sikiza habari 11:5.
Basi kila mwanamke asalipo
Kila mwanamke asalipo au anapohutubu
au anapohutubu bila kufunika kichwa,
bila kufunika, mwanamke bila kufunika kichwa chake
yuaibisha kichwa chake.
anaibisha kichwa chake. Mpe microphone. Umenipata vizuri eh?
Yeah.
So vitabu vyote vinaruhusu mwanamke kuvaa vizuri, sawa?
Sawa.
Umenielewa eh? Umenielewa?
Yeah.
Sasa wanaume, kwa sababu wewe nimeona uko na earring, sikiza, Mungu anakataza usijifananishe na mwanamke. Unajua sisi katika kuhubiri huwa tunaeleza watu ile ukweli ulioko. 22:5 Kumbukumbu ya Taurati. Niko sawa kabisa. 22:5 Kumbukumbu ya Taurati. Sikiza, Mwanaume hafai mpaka kutengeneza nywele kama mwanamke.
22:5.
Wewe unaenda kwa salon kama mwanamke unatengeneza nywele unajifananisha na mwanamke, ni makosa. Mwanaume ameumbwa akiwa mwanaume, mwanamke ameumbwa akiwa mwanamke, na hauwezi badilisha. Hakuna kitu inaitwa gender equality. Hatuwezi toshana na wanawake. Mungu ameumba wanawake wanabeba mimba, mwanaume habebi mimba. Lakini leo unadanganywa kuna gender equality, ati mwanaume na mwanamke ni kitu moja. Sio kitu moja. Kwa nini wewe ukioa ndio unatoa mahari, sio mwanamke anatoa mahari anakupatia? Hatuwezi kuwa kitu moja, na huwezi kubadilisha maumbile ya Mungu. Dunia ya kisasa ndio wanajaribu kubadilisha, lakini hauwezi. Kama umeumbwa ukiwa mwanamke, ridhika ulivyoumbwa. Kama umeumbwa ukiwa mwanaume, ishi kama mwanaume. Sikiza 22:5 baba.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume,
Mwanamke, sikiza, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Leo unaona wanawake wanavaa mpaka trouser, mwanaume anavaa trouser. Mungu anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamke, bali sio
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
wala mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Malizia.
kwa maana kila afanyaye mambo hayo
Kila anayefanya mambo hayo, yaani wewe ni mwanaume unajifananisha na mwanamke,
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
hiyo ni machukizo kwa Mungu. Kwanza kutoboa masikio, hiyo ni ya wanawake. Mwanaume hafai kutoboa masikio. Mwanaume hafai kutoboa masikio, kujifananisha na mwanamke. Para vizuri kaka, eh? Wewe ni Mkristo.
Ah, mimi ni Mkristo.
Kuna mahali Ukristo inaruhusu wanaume kutoboa masikio?
Tayari anasema hakuna.
Sijasema hakuna. Mwenye anasema hakuna anakosea. Wewe ndio Mkristo. Labda Wakristo wanaume wanakubaliwa kutoboa masikio. Labda utuonyeshe mahali Wakristo wanaume wanaruhusiwa kutoboa masikio. Sisi Waislamu wanaume ni haramu kutoboa masikio, kujifananisha na mwanamke, unavaa earring. Kwetu Waislamu hiyo ni haramu, hatujaruhusiwa vitu kama hizo. Kuvaa zile shanga hizo ni za wanawake, ndio wameruhusiwa katika Uislamu, maanake ni za urembo. Hizo earring ni za urembo kwa wanawake. Unanipata? Sasa kama wewe ni Mkristo, tunahitaji utufundishe Wakristo wanaume wanaruhusiwa kutoboa masikio?
Kwa hivyo Wakristo, sijasema Wakristo wanaume wanafaa watoboe masikio.
Wamekatazwa.
So hiyo haiko hata.
Kumbe hapo umekosea.
Ah, no, wait. So mimi sijatoboa masikio kwa kupenda kwangu.
Naam.
So nimetoboa masikio kwa sababu kulingana na, okay, for example kulingana na clan yetu.
Ehe.
So clan yetu unasema boys kwa familia yetu yani.
Ehe. Ehe.
So boys ndio wanatoboa masikio na si masikio yote, ni hii tu ya left.
Alafu anavaa earring.
So wakitoboa wanavaa tu,
Yaani wewe unafuata mambo ya kimila yenu au unafuata Ukristo?
sio ati mimi ndio nimetoboa, eh?
Ehe.
Yeah. Ni mila ndio imefanya wanitoboe hivyo.
O mila yenu.
Yeah.
Sasa mila kama hiyo ambayo inapinga sheria za Mungu, hiyo mila inakuwa ni haramu, kwa sababu mila haiwezi kupinga sheria za Mungu.
Ai.
Ukiona mila ambayo inapinga sheria za Mungu, hiyo mila inakuwa ni haramu. Kwa mfano, mila ambayo inakuambia lazima ukunywe pombe, hiyo mila inakuwa ni haramu, kwa sababu pombe Mungu ameiharamisha. Mila ambayo inakuambia unafaa uoe mwanaume mwenzako, hiyo mila ni haramu, haifai kuifuata hiyo mila. Ukiona mila inakuambia wewe mwanaume unatoboa masikio, unajifananisha na wanawake, hiyo mila ni haramu, unaachana nayo.
Lakini haimaanishi mimi ni msichana.
Sijasema wewe ni msichana, nimesema kitu unachokifanya wanawake ndio wanaruhusiwa. So katika hiyo mila inafaa uichunguze sana, na sijajua ni mila ya kabila gani, kwa sababu sijaipata hiyo mila kwa kabila zingine. Nimeishi na kabila nyingi, sijapata hiyo mila kwa kabila.
Ha?
Labda kabila yako iwe ni unique. It's a unique tribe ambayo inatoboa kwanza masikio upande wa left. Na hii mila ya wanaume kutoboa masikio Nyingi imetoka katika Amerika, katika jela za Amerika, na ilikuwa na maana yake. Ukiona mwanaume ametoboa masikio yote mbili, ilikuwa inamaanisha yeye ni mwanaume na pia ni mwanamke. Najua wewe unaelewa, wewe mtu mzima.
Yeah.
Ukiona mmoja ametoboa sikio ya kulia, ilikuwa inamaanisha yeye ni mwanaume, maana yake anashughulikia pia wanaume wenzao. Ukiona ametoboa left, alikuwa anamaanisha yeye ni mwanamke, lakini jinsia yake ni ya kiume. Hiyo ilikuwa ni desturi ya wazungu, na ndio maana wametuletea Afrika kuwa wanaume waoe wanaume wenzao. Hiyo hatukubali, kwa sababu vitabu vinakataza. Get my point?
Eh?
Lakini bado wewe hujakuwa Muislamu. Ukiwa Muislamu hiyo ni haramu kutoboa masikio. Itabidi unatoa hiyo earring, unakaa hivyo. Lete swali nyingine. Sasa kujibu swali lako uliuliza kuhusu dress code ya wanawake wa Kiislamu. Na pia kanzu kama hii nimevaa, hii inaitwa nguo takatifu. Walawi 16:4 baba. 16:4 Walawi.
Mambo ya Walawi 14:6,
16:4
16:4,
Walawi. Unajua tunawafunza vitu labda hamfunzwi. Umepata vizuri eh? Safiri hizo nyanja. 16:4 Walawi. 6:4.
16:4,
16 verse 4. The book of Leviticus, Walawi. Unatoka Mwanzo unaingia nini? Walawi. 16:4. Leo nishuke.
16:4 inasema 16,
Ehe. 4. Alafu kakangu wewe, kwa sababu uliuliza swali, wacha nikumalizie kabisa. Pia mwanamke haruhusiwi kuweka nywele ambayo sio yake kwa kichwa. Yaani kwa mfano umeenda kwa duka ukanunua nywele ambazo zinauzwa kisha ukaongeza kwa nywele yako, hiyo ni makosa. Mungu amekuumba na akakupa nywele yako, ni kama kwamba unamtoa Mungu makosa. Yaani Mungu amekupa nywele nzuri, inafaa uishi na hiyo nywele yako, kama utailea uilee, lakini usiongeze nywele nyingine ya ziada, kwa sababu nywele zingine nyingi zinatoka India za watu waliokufa wananyolewa, kisha inapreserviwa vizuri, alafu watu wanaletewa, unaweka kwa kichwa. Labda mtu alikufa na maradhi ya kichwa, na wewe unapata maradhi mengine ilibebwa na hiyo nywele. Zingine zinatengenezwa na vitu mingi tu huku huku area unawekelea kwa kichwa, hiyo hairuhusiwi. Kama unalea nywele, lea nywele yako ya kichwa, mwanamke huyo. Pata vizuri eh? Amsomee sasa kanzu.
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Sikiza, hii kanzu kwa mjibu mpaka wa Biblia inajulikana ni vazi takatifu tena ya kitani. Ehe.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Angalia, kuna suruali ziko hapa. Nanipata eh? Hii ndio suruali za kitani mwilini mwake. Malizia.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo hayo ndio mavazi matakatifu. Mpe maiki. Umenipata vizuri eh? Unaambiwa kanzu na hizi suruali za ndani na mshipi na kuna kofia, unaambiwa hayo ndio mavazi matakatifu. Ndio unaona wanaume wengi wana prefer wanavaa kanzu. Anipata vizuri eh? Ndio hivyo. Sasa una swali nyingine? Maana yake tunafundishana na katika kufundishana tunakosoana.
Ni sawa.
Kwa mfano sisi Waislamu tukienda haja kubwa na haja ndogo tunatumia maji, hatutumii tishu. Sasa sijui nyinyi Wakristo mnafundishwa ukienda haja ndogo na haja kubwa mnatumia nini? Unanipata eh? Sisi Waislamu hatukuli nguruwe, unanipata eh? Hatukunywi pombe, unanipata vizuri eh? Sasa sijui wewe kwanza hii ya kwenda chooni, sisi tunatumia maji kwa sababu maji ndio usafi. Nyinyi huwa mnatumia nini? Kwa sababu hakuna binadamu aende haja kubwa haja ndogo. Wakristo wamefundishwa na Biblia, wakienda haja kubwa na haja ndogo watumie nini? Kwa sababu sisi tumefundishwa na Qur'ani tutumie maji na maji ndio usafi.
Sisi tunatumia tishu tu.
Nyinyi mnatumia tishu.
Eh.
Asante sana. Nataka nikuulize swali moja. Huyu mtoto akiwa mtoto wangu huyu hapa ajiendee haja na mimi nimchukue nimuoshe na maji, nimvalishe nguo mpya, na mimi babake niende haja nijipanguze na tisho, na wewe uingie nyumbani kwangu usikie kunanuka harufu ya kinyesi, uniulize mbona hapa kunanuka hivi? Nitaangalia huyu mtoto niliyemosha na maji safi, ama mimi baba niliyejipanguza na tisho?
Hapo hiyo ni tricky.
Hakuna tiriki. Nimekuuliza swali na iko na choice mbili. Huyu mtoto nimemuosha na maji, amejiendea haja nikamuosha na maji safi, na mimi baba nikaenda haja nikajipanguza na tisho. Wewe ukaingia nyumbani kwangu ukasikia kuna harufu ya kinyesi, nitajiangalia mimi baba niliyejipanguza na tisho au mtoto niliyemuosha na maji safi?
Kwanza venye utaingia kwa choo, kwani utajipanguzaje? You have to be very keen. Wakati
Sikatai, ndio nimekuuliza swali, nitaangalia huyu niliyemuosha na maji au mimi niliyojipanguza?
Ehe. Not unless
Katika sisi wawili nani ako na possibility ya kuwa ananuka? Huyu niliosha na maji au mimi niliyojipanguza?
uliojipanguza,
Oh, kumbe mnajua.
lakini haitakuwa hivyo, bado tuko sawa.
Si unaona? Kumbe unajua possibility ya mtu kuwa atakuwa na uchafu ni yule aliyejipanguza, kwa sababu ndugu yangu, karatasi au tishu haiwezi kumaliza uchafu. Unanipata vizuri eh? Karatasi haiwezi kumaliza uchafu. Ndio maana wewe ukienda nyumbani unaambia mke wako niwekee maji nioge, hauwezi mwambia nipatie tishu nijipanguze, hauwezi. Mbona vizuri eh? Unamwambia nipe maji nioge. Maji ndio usafi. Biblia inakubali ukienda choo utumie maji, sio tishu. 9:10 Waebrania baba. 9:10 Waebrania.
9:10 Waebrania.
Hebu niwekee kile, niwekee hapa tu, hapa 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 hapa. Hapa hapa. Nataka niwakaribishe watu hapa ndio tufundishane. Mchungaji ingia. Kaka pia na wewe ingia. Ingia tu. Tunafundishana. Haki lazima tujue watu wakienda haja watumie maji ama wafanyaje. Mtu akifa apelekwe mochari au azikwe na suti. Lazima tuelezane sisi wanadamu ndio tujue ukweli mahali ulipo. Dada zangu wawili nawakaribisha tu. Huyu dada hapo hapo na huyu wewe mwingine. Nawakaribisha. Basi kaeni hapo msikize, wala msitoroke. Kaeni tu msikize. Hebu usongeni nyuma kidogo. Alafu mtu ako na uniform aende akabadilishe uniform.
Watoto wa uniform.
Sitaki kuona mtoto ambaye yuko na uniform hapa, aende nyumbani akabadilishe uniform. Manake mama anawasubiri. Kimbia nyumbani.
We,
Safiri hiyo haya tumalize niende kwa wazee wangu, alafu walimu wajitayarishe.
moja moja tu swali.
Alafu na hii sijajua. Hiyo yako. Connect kabisa.
Maliza tu nitakuangalia.
Na hizi vitu sijajua mbona imeanza. Hiyo iko sawa?
Mike iko nini?
Ni petri eh?
Waves.
Waves si ndio hiyo hapo karibu ile ifanye.
Betri nimeweka mpya ile.
Ile ya pale ifanye. Ile ya ustadhi. Hebu muangalilie ifanye hiyo. Hapa lazima tuelewane leo kabisa. Mafunzo tu bila hasira bila nini. Lazima tuelewane. Naona wazee wangu wamekaribia. Ukweli hapa, ima tuende kanisani au tuende msikitini zote. Haya, fanya fanya hapo haraka haraka wewe kijana eh? Maana na mzee wangu huyu nimemwona mzee mzuri sana. Leo nataka uende msikitini au unipeleke mimi kanisani. Yaani hapa lazima tuambiane ukweli, kwa sababu Mungu ni mmoja. Haiwezekani Mungu aweke njia mbili. Aweke ati Muislamu ataenda paradise na Mkristo ataenda paradise na wafuati njia moja, kila mtu njia yake. Hapana, lazima njia iwe ni moja, ima ni katika Ukristo au ni katika Uislamu. Njia haziwezi kuwa mbili. Hiyo nao wanadamu tusidanganye, lazima kuwe kuna njia moja ndio ukweli na moja si ya kweli, na hapo lazima tuwekane sawa bila ku nini hivi. Iko sawa eh? 9:10 Waebrania. Alafu tuwasikize ndugu zetu nao maswali zao.
9:10. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Sikiza, hii ni mambo ya sheria jinsi ya mwili, hii sio mambo ya kiroho.
vyakula na vinywaji,
Sikiza, mwili unahitaji chakula, tena mwili unahitaji kinywaji, na ukila chakula unaenda haja kubwa, na ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, na hautumii sehemu moja sehemu mbili. Sikiza Biblia inasemaje?
na kutawadha kwingine kwingine.
The microphone. Na Biblia inasema na kutawadha. Unajua maana ya kutawadha? Unajua maana ya kutawadha?
Unajua ama hujui? Hujui. Biblia hapo nyuma muonyeshe tawadha maana yake nini?
Nawa.
Oh, na kunawa kwingine na kwingine, ndio Biblia imetumia. Imesema ni sheria jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji, na kunawa kwingine na kwingine.
Kayaba na Mkuru.
Si unajua kuna kayaba na mkuu. Kumbe kuanzia leo ukienda haja lazima unawe kayaba na mkuu. Na mtu akikuona unaingia chooni na maji atadhani umekuwa dini gani? Mtu jirani akuone unaenda haja umebeba maji atadhani umekuwa dini gani?
Islam.
Kumbe Biblia inakufunza uwe dini gani?
Islam.
Na wewe unabaki ukifanya nini huko?
Ah.
Atia. Haya, tulia hapo. Ampe huyo kaka naye tumsali.
Wacha nikuulize swali kidogo.
Haya, uliza.
Eh. So unajua umetuambia ati kuna vitu vingine mnafanya na haziko kwa Biblia. Ukatupatia mfano ati kwa nini wanawake hawataki yaani kufuga hizo nywele zao wanaweka zingine.
Hiyo ikubaliwi katika Uislamu, haikubaliwi.
Haikubaliwi.
Anaambiwa kama anataka nywele afuge zile zake, hizo zake ambayo Mungu amempa.
Ehe. Eh.
Na pia mtu hafai kujibadilisha. Wewe umeumbwa ukiwa mweusi, unakunywa madawa na kujipaka dawa zingine ati uwe mweupe. Hiyo ni kama unamkosoa Mungu. Mungu amekuumba wewe ni black, tena black beauty. Wewe ishi hivyo alivyokuumba Mungu, kwa sababu Mungu anajua.
Ehe.
Kama Mungu angetaka ungeumbwa ukiwa mzungu, lakini Mungu hakukuumba huko, amekuumba Afrika. Furahi namna Mungu alivyokuumba.
Okay. Alafu ni kwa nini ni Waislamu
Sisi sasa
wengi, siwezi sema nini, wengi wao sasa.
wengi hawa Waislamu. Naam baba.
So ni kwa nini wengi wao huwa wanaenda kujibleach na sioni kwa Biblia mahali, unless uniambie iko wapi kwa Biblia mahali wanajibleach.
Kujipreach aje wanawake wanaume?
Yaani wote.
Ai, ukiona mwanaume anaenda kujipreach, huyo kidogo anataka mawaidha.
Okay.
Kwa sababu labda yeye hajui. Mwanaume hafai kujipreach, mwanamke ndiye anafaa kujirembesha, lakini asitoke kuonyesha watu nje. Hiyo urembo ni ya bwanake, ina sheria. Sio ati anajirembesha anaenda kujianika nje, hiyo ni haramu.
Na hiyo iko kwa Biblia ama hakuna?
Sio sisi hatufuati Biblia, sisi ni watu wa Qur'an. Hiyo iko katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amefundisha mwanamke akijirembesha usitoke nje na hiyo urembo. Nanipata vizuri eh? Kaa na microphone, kaa na microphone kwanza. Ndio nikakusomea Qur'ani, mwanamke akitoka nje lazima avae vizuri buibui. Unaona venye wamevaa eh? Akiingia kwa nyumba kwa bwanake akai amevaa hivyo, anapunguza mavazi kwa sababu yuko kwa nyumba. Nanipata vizuri eh? Lakini akitoka nje, kwa sababu nje hao wanaume sio halali zake, hafai kuona uchi wao, hafai kila mwanaume anaona maumbile yako, anajifunika vizuri. Akirudi nyumbani kwa bwanake ndiye anapunguza mavazi. Unanielewa vizuri wewe? Kwa mfano wewe ukienda kununua gari, tunaonanga zile mpya zinawekwa karatasi vizuri, wewe mwenyewe ndio unaitoa karatasi, si ndio hivyo?
Ali.
Naye mwanamke wa Kiislamu anajifunika vizuri, ni halali kwa bwanake, sio kwa kila mtu aone maumbile yake. Unielewa? Haya, mke huyu mwingine kaka wanakuita nani?
Naitwa Peter.
Pita. Hata mimi zamani nilikuwa nikiitwa Pita.
Ah,
Nilipojua jina Pita kwa Biblia nikalaani mwenye alinipatia, lakini nikaachana nayo nikachukua jina Salim.
okay.
Asante. Unajua maana ya jina Pita?
Ngoja, nilikuwa na swali kidogo.
Ah, lete swali.
Na kwanza ningependa kukushukuru maana yote ambayo umesema ni kweli.
Asante. Kumbe niliyosema kweli.
Yenye umesema kuhusu vile ambavyo wanawake wanavyovaa ama vile ambavyo kile ambacho unachokikula, pia Wakristo haturuhusiwi kula nguruwe jinsi ambavyo Waislamu hawafai kula nguruwe.
Ubariki. Asante. Naam. Haturuhusiwi.
Pia Wakristo pia wanavaa kuvaa vyema jinsi ambavyo Waislamu pia wanavaa vyema.
Barikiwe vizuri. Asante. Ubarikiwe. Kumbe mnapenda.
Lakini penye ambapo sijakuelewa kidogo ni penye umesema ya kwamba aliyejiosha na maji na aliyejipanguza na tishu Nina uhakika ya kwamba hujaipata Mkristo ananuka mavi kama si mlevi.
Asante.
Hiyo ni uhakika. Kama na hajaioga na maji hauwezi mpata. Yani hiyo ni kitu yenye natural. Hauwezi pata Mkristo.